Na kukaribisha katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usibebe mzigo katika safari ya maisha yako. Mzigo ni kitu kigumu sana, na unapokibeba manake unaharibu safari ya maisha yako. Mungu akubariki sana unapoanza kujifunza kupitia Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha. Karibu sana hapa Nuru ya Maisha.
I'm only human.
Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usibebe mzigo katika safari ya maisha yako. Tuanze kutafakari na kile kitabu cha Mathayo ule mlango wa 11 mstari ule wa 28 mpaka 30. Maneno ya Mungu nayasoma kama ifuatavyo. Biblia inasema, njoni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Biblia inatukumbusha katika safari ya maisha yetu, katika safari ya maisha yako, usikubali kubeba mzigo. Unapobeba mzigo, manake unapoteza raha ya maisha. Katika safari yako ya maisha, ukibeba mzigo, umekaribisha mauti katika maisha yako. Kwa hiyo kama unataka raha katika safari ya maisha yako, usikubali kubeba mzigo kwenye nafsi yako. Unapobeba mzigo, sio rahisi kwenda kwa kasi katika safari ya maisha yako, kwa sababu mzigo una tabia kukulemea. Kwa hiyo mwendo wako unakuwa ni mzito, utachelewa sana katika vitu vingi katika safari yako ya maisha. Kumbuka, mzigo unaobeba wenyewe una tabia ya kuleta usumbufu kwa namna ambavyo sio rahisi tena kumsikia Mungu akizungumza juu ya maisha yako. Utatumia muda mrefu kwenye safari, lakini matokeo yake yanakuwa ni kidogo. Kwa lugha nyepesi kabisa, unakaribisha mauti kwenye maisha yako. Kwa hiyo vurugu nyingi zitakuwepo katika maisha yako kwa sababu ya aina ya mzigo uliokubali kubeba. Tukaangalie mizigo ambayo kwenye maisha yako unatakiwa uiepuke. Iko aina nyingi, lakini katika somo hili tutaangalia michache sana ili kusaidie katika maisha yako. Ukikutana na aina hii ya mizigo uikwepe. Mzigo wa aina ya kwanza, watu waliokuumiza, watu waliokutesa, watu waliokuonea. Inawezekana watu waliokuumiza au waliokusemea maneno magumu ambayo yakakuvunja moyo, au maneno magumu ambayo yalipelekea upoteze nafasi yako ya kazi, au maneno magumu yaliyosema yakapelekea uchumba kuvunjika, au maneno magumu yaliyotamkwa, au kitendo fulani kilichofanyika ambacho kikakuumiza sana kwenye maisha yako. Huo ni mzigo. Usikubali kubeba mzigo wa watu waliokutendea mambo magumu katika safari ya maisha yako. Ukishabeba huo mzigo, umeharibu maisha yako kabisa. Usibebe mizigo. Kila unapowaona au watu waliokuumiza, moyo wako hauna furaha. Au wakati mwingine unatamani wakutane na mambo magumu ili moyo wako ufurahi. Ili uweze kuvuka au kuachana na hiyo mizigo ya watu waliokuumiza ni kusamehe. Amua kuwasamehe. Unawasamehe kwa moyo wako wote. Usipokubali kusamehe, maana yake unaruhusu tabu katika safari ya maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 6 ule mstari wa 14 na 15, Biblia inasema hivi: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe. Kwa hiyo unapokataa kusamehe, maana yake unaruhusu tabu katika maisha yako. Huwezi kupata kibali cha Mungu kama moyoni mwako una watu umewabeba. Wasamehe, songa mbele. Waachilie, songa mbele. Unapowabeba, maanake unasababisha safari yako ya maisha kuwa ngumu sana. Utapata kibali kwa Mungu katika maeneo tofauti tofauti ya maisha yako. Kwa hiyo kanuni ya kiroho ni kusamehe. Ukishasamehe, maanake wanaondoka moyoni mwako. Huu moyo wetu huu, kuna vitu haviruhusiwi kabisa kukaa ndani yake. Mojawapo wa vitu hivyo ni watu wa aina hii waliokuumiza au waliokutendea mambo magumu katika maisha yako. Acha kubeba mizigo ili mwendo wako uwe kasi katika safari ya maisha. Mzigo wa pili ambao unatakiwa usikubali kabisa kubeba ni ile hali ya kutaka kuhukumu au kulipiza kisasi. Kwa kawaida watu wanapokosewa au wanapoonewa katika eneo fulani la maisha au kutokubaliana na hali fulani ambayo iliwaumiza katika safari ya maisha yao, huwa wanatamani kulipiza kisasi au kutoa hukumu kwa wale waliowakosea. Sasa hali ya namna hiyo, huo ni mzigo. Jambo lolote ambalo unaliweka moyoni mwako ambalo Mungu hataki uliweke moyoni mwako, kwako unakuwa ni mzigo. Na unapobeba mzigo, maana yake kwa lugha nyepesi unampa adui nafasi ya kucheza na maisha yako, kufanya maamuzi juu ya maisha yako. Na siku zote unapobeba mambo magumu ambayo hukutakiwa kuyabeba, unamruhusu adui kukuingiza katika utumwa. Kwa hiyo hali ya kutaka kuhukumu au kulipiza kisasi ni mzigo mzito sana. Achana nayo. Watu wengi wamepoteza maisha yao. Watu wengi wamepoteza ndoto ya maisha yao kwa sababu ya kutaka kuhukumu au kulipiza kisasi. Sasa Biblia inasema nini? Ukisoma kile kitabu cha Warumi 12:19, Biblia inasema hivi: wapenzi, msijilipizie kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Kwa hiyo usikae kwenye nafasi ya Mungu. Habari ya kulipiza kisasi ni ya Mungu. Usimsaidie Mungu kufanya kazi zake. Mtu amekuonea, mtu amekufanyia jambo gumu, usiingie katika mtego wa kutaka kulipiza kisasi.
Mwachie Mungu. Kuhukumu ni juu ya Mungu. Utaona Mungu akikuvusha na kukupigania. Lakini ukitaka kuchukua nafasi ya Mungu, maana unazuia kufanikiwa katika safari ya maisha yako. Unaruhusu tabu ambazo ungeweza kuzikwepa katika safari ya maisha yako. Huu ni mzigo ambao umewagharimu watu wengi sana. Usikubali kubeba mzigo wa namna hii. Hautapata raha katika maisha yako. Hautapata raha. Jambo la tatu, madeni. Maisha ya madeni ni mzigo mkubwa sana. Kukopa sio dhambi. Na unapochukua kitu chochote kwa mkopo na huo mkopo ukafikia mahali ukawa ni mzigo, ni kitu kigumu sana kwenye maisha mno. Na Mungu anatushauri tusikubali kuishi katika maisha ya kukopa, kwa sababu si mapenzi ya Mungu sisi tukope, ni mapenzi ya Mungu sisi kukopesha. Ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu 28:12, Biblia inasema hivi: mtayakopesha mataifa mengi, lakini ninyi hamtakopa. Kukopa sio dhambi, lakini Mungu anakushauri kaa katika utaratibu wa kukopesha, usikae katika utaratibu wa kukopa, kwa sababu kuna aina ya maisha utaishi ya kukopa yatafikia kiwango cha kubadilika na kuwa mzigo kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuishi kwa kudaiwa ni maisha ya kitumwa, na ukikaa kwa kipindi kirefu unadaiwa au unaishi katika madeni, unapoteza uwezo wako wa kufikiri na kuamua hatima ya maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 22:7, Biblia inasema hivi: tajiri umtawala maskini, naye akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Kwa hiyo, kwa lugha nyingine, ukishakuwa mtumwa hauna maamuzi yako tena, maanake unapoteza uwezo wa kupata zile fursa ambazo Mungu amezikusudia katika maisha yako. Uwezo wako wa kufikiri mambo makubwa unapungua, na ndio maana matajiri wanafurahia sana kuwako kwa maskini. Hata ukifuatilia katika nchi ambazo ni tajiri sana, zinawakopesha sana nchi ambazo ni maskini, na kule ile hali ya kukopeshwa haizifanyi zile nchi maskini kubadilika kimaisha, zitaendelea kuwa tegemezi tegemezi, kwa sababu ni utaratibu wa Mungu wewe ukopeshe, sio wewe ukope. Kwa hiyo Mungu akusaidie ili mzigo huu wa madeni usiwe fungu lako. Kama unapita kwenye madeni, hakikisha unayalipa madeni yote, kwa sababu msingi wa madeni uko kwenye fikra, na fikra zako zikishatekwa kwenye staili hiyo ya maisha, utajikuta unapoteza ile mamlaka ambayo Mungu ameiweka ndani yako, na unaanza kuishi maisha ya kitumwa. Acha kubeba mizigo. Bila shaka kuna jambo ambalo Mungu amesema na maisha yako. Mungu akubariki sana. Usiache kufuatilia kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Barikiwa sana.
Man. Help me